Rahmani Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, alsayyiduna wassayidat. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka leo tunasema lazilna ahyaan, bado tunapumua bila kupeleka application yoyote. Hii ni ihsan na taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal. Awali ya yote nitazungumzia tib al-ashab. Tulishawahi kusema nyumani alasqamu linsaniya, maradhi yanayotusibu sisi kama binadamu, na kuumwa ni sehemu ya maisha vile vile. Sasa alamradh, maradhi yanayotusumbua sisi ni maradhi ya sampuli tatu: maradhi ya akili, maradhi ya roho na maradhi ya nafsi. Leo nitaeleza maradhi ya nafsi kidogo na maradhi ya roho. Maradhi ya mwanzo ambayo nataka kueleza bila kutumia muda sana ni matatizo sugu ya watoto. Watoto ni maua, na wasia wangu tujitahidi sana kufanya hakika juu ya watoto, kwa sababu hakika ni kichinjo ndani yake. Mtoto wa kiume ni shatain, ni mbuzi wawili. Mtoto wa kike ni mbuzi mmoja. Hii hakika kwa mtoto ni muhimu sana. Mtoto hakika ni sehemu ya kumkinga na matatizo. Watoto hawachelewi kuhusudiwa, hasa vikionekana ni vitoto vizuri, mara mtu akapata husda. Sasa kuna watoto wana changamoto. Miongoni mwa maradhi ya watoto, maradhi ya mwanzo ni mtoto kukakamaa. Kuna watoto wana maradhi anakakamaa, au tokea siku alozaliwa mkono na mguu unashtuka hivi, mwisho anakuwa mtoto yuko serious, amekakamaa mpaka shingo. Yani kwa kweli inasikitisha sana. Tuwashughulikie watoto, kwa sababu mtoto vile anavyoumwa inatia huruma sana, kwa sababu hasemi naumwa hapa. Ndio maana ukitizama sehemu zenye machafuko, zenye vita kama Syria, kama Palestina, vile vita vinauma, lakini ukiona vitoto vinatoka damu, inasikitisha sana. Hata mtoto mmoja kutoka Palestine alizungumza maneno ya kiutu uzima yaliwaliza wengi kwenye klipu ile. Vitoto vina maneno utafikiri vimeagizwa. Mtu mmoja alikuwa akimhoji, akimfanyia interrogative mtoto, akimuuliza mtoto wa Kipalestini, hivi wewe utakapokuwa mkubwa future yako ya baadaye ni nini? Una malengo gani ya baadaye? Yule mtoto jibu alolijibu akasema, sisi huwa hatuagi wakubwa. Sisi hatui watu wazima, kwa sababu ya vita tunakufa mapema. Ni swali zito sana. Kwa hiyo watoto wanasikitisha. Watoto wanasikitisha. Na ukitaka mtu akujengee uadui, mpigie pigie sana watoto wake, hata kama wewe ni mwalimu wake, ukiwa unapiga kupitiliza, basi mtatengeneza uadui. Maradhi ya kwanza yanayowapata watoto ni maradhi ya kukakamaa. Maradhi ya kukakamaa. Baadhi ya watoto hukakamaa. Namba mbili, mtoto kupata degedege. Degedege ni maradhi mabaya, ni mithili ya kifafa. Mtoto kwanza kutingishika, kula ulimi, kutoa macho pembeni, na mara nyingi hizi degedege watu huashiria saa nyingine mpaka kufariki. Lakini pia mtoto kustuka stuka usingizini. Hizi ni maradhi ya kiroho, maradhi ya giza. Lakini pia mtoto kulia sana. Unajua raha ya mtoto usiku akupumzisheni, lakini mtoto anasubiri kukifika usiku, yani analia mpaka anaamkwa na homa. Hii haijawa sasa neema, inakuwa ni nakama. Analia mpaka mnauliza huyu analia nini mtoto huyu? Lakini pia tatizo la tano, mtoto homa kali za mara kwa mara. Homa kali za mara kwa mara. Namwomba mtu mmoja miongoni mwenu asogee hapa kidogo.
Tiba yake huyu mtoto lazima tumuogeshe hasadi. Mtoto huyu mlete tumuogeshe hasadi. Lakini pia mtoto huyu tumpe maji yanaitwa miyahil hayati, tumpe dawa inaitwa miyahil hayati. Mtoto mwenye maradhi hayo dawa yake ni kama hii hapa. Lakini pia mtoto huyu baada ya miyahil hayati tumpe dawa inaitwa bukhuri. Mtoto huyu tumpe dawa inaitwa bukhuri, ambayo dawa ya bukhuri kwa mtoto huyu mwenye shida hii itakiwa pia mtoto wako umnunulie dawa kama hii atumie. Lakini pia kuna mafuta mazuri kwa hii hali ya kushtuka shtuka. Hii mafuta inaitwa Sihiriyu Ashikiyu Masaji, yalosomewa, yanawafaa sana watoto, yanawafaa sana watoto. Hizi dawa zake mtoto huyu ana dawa tano. Dawa ya kwanza kabisa ni kuogeshwa hasadi. Aje mtoto aogeshwe hasadi, kisha apate dawa inaitwa miyahil haya kwa kutia nguvu mwilini na ile kukakamaa, dawa yenye mimea mingi. Lakini pia apate dawa ya steaming inaitwa bukhuri, ambayo ndio hii hapa. Lakini pia apate mafuta yaliyosomewa sihiriyu ashiqiyu bukhuri, mtoto atasikia nafuu. Na tiba yake ya mwisho apate kisomo, afanyiwe ruqya sharia, apatikane mjuzi amsomee kisomo cha sheria, Qur'ani ambayo haina kuvunjavunja hukumu zake, Qur'ani ambayo ina khushui ndani yake, asome zile aya muathar zilizoorodheshwa na wanazuoni. Ingize hapo itatoka. Tamamu eh? Haya. Lakini pia matatizo ya watoto wachanga tena. Hawa ni watoto wachanga. Miongoni mwa matatizo yao, la kwanza, watoto wasiokuwa. Kuna watoto wamedumaa, hawakui kabisa. Ukiambia huyu mtoto ana miaka 3 utafikiri ni mtoto wa miezi 6. Hii ni changamoto kubwa sana, mpaka unaona uchungu kwamba sijui atakuja kurefuka. Pili, mtoto kulegea. Kila saa mtoto amelegea, mtoto yuko hoi taabani. Hii ni changamoto ya hali ya juu sana. Lakini pia nambari 3, mtoto hakai na hatembei. Mtoto huyu ukiona anakaa anakalia mgongo hivi na hatembei kabisa, miguu imegonjeka. Lakini pia nambari 4, mtoto kuwa na joto kali tena, akipitia hali hizi joto halimtoki. Na namba 5, mtoto kukawia kusema. Mtoto hasemi, ni muda sasa. Tiba yake huyu mtoto apate dawa muhimu inaitwa Afiyatil Labidani. Apate dawa inaitwa Afiyatil Labidani, ambayo ni hii hapa, Afiyatil Labidani. Hii ni lishe inafaa hata mtu mzima asiokuwa na nguvu mwilini atumie Afiyatil Labidani. Lakini pia inarejea ile dawa ya zamani, apate dawa inaitwa Miyahil Hayati. Dawa yake ya pili baada ya Afiyatil Labidani anapata dawa Miyahil Hayati. Lakini baada ya kupata Miyahil Hayati inatakiwa apate dawa muhimu kweli kweli yenye viungo, ilitengenezwa mpaka na majani ya mgomba, inaitwa Maslakul Hayati. Maslakul Hayati. Na haya majina yana maana zake vile vile. Hii ni dawa yake ya tatu. Lakini huyu kwa sababu maradhi yake mengi, anatakiwa apate dawa yenye steaming ambayo imechanganywa miembe, imechanganywa mipera, imechanganywa aya miarobaini. Hii ni dawa tiba ya mvuke, hata kama ana sumu zozote mtoto mwilini. Hii ni dawa inaitwa Ad-Dukhan. Takiwa mtoto atolewe nguo zote, maji yachemshwe moto sana, awekewe na shuka jepesi, afukizwe hii dawa, itampanda, na ndani yake ina menthol, atatokwa na jasho na litaondoka na sumu yote. Hii ni dawa inaitwa Ad-Dukhan. Lakini pia mbali ya Ad-Dukhan, huyu anaweza akawa mashhur, akawa amepatwa na upepo mbaya, lazima naye arudiwe yale mafuta kama yule wa mwanzo, yale yaliyosomewa, ambayo ni asihiriyu ashiqiyu powder. Lakini pia sambamba na hivyo, akishafanya kupata dawa hizi nne, dawa hizi si nne, tano takriban, amepata afiyatil labidani, kisha akapata miyahil hayati, kisha akapata maslakul hayati, kisha akapata dukhani, kisha akapata sihiriyu ashiqiyu masaji. Akishapata dawa za namna kama hii, kinachotakiwa tena kuoga hasadi kwake ni jambo la lazima sana. Lazima aoge hasadi, na tiba yake ya mwisho apate kisomo tena cha ruqya, ambayo ruqya hii kwanza kabisa itabatilisha sihiri kutoka kwake, pili itaweka ilaji, itaweka tiba, na tatu itakuwa alwiqaya na kinga ndani yake. Matatizo ya watoto yameishia hapo. Karatasi namba 3 inasema dalili za kurogwa na aina za uchawi. Uchawi upo na huu ni mnasaba wa Qur'ani. Qur'ani imeeleza uchawi upo, na kwa Kiarabu unaitwa sihirun. Na yule anayeroga anaitwa sahirun, wanaoroga wanaitwa sahar. Sawa, ya ma'shara sahar. Sasa anasema dalili za kurogwa na aina ya uchawi au za uchawi. Cha mwanzo, kuumwa sana kichwa. Kuna mtu anaumwa kichwa mpaka anahisi anakufa sasa hivi. Uchawi wake una majina mengi. Majina ya Kiswahili unaitwa kipapai. Ukipigwa kipapai, na huu ni uchawi wa Dar es Salaam, unaugua na unaondoka mara moja, unakufa. Uchawi namba 2, kuumwa sana tumbo, tumbo linauma mpaka linavimba. Huu ni uchawi unaitwa zongo. Ni uchawi unaitwa zongo. Uchawi namba 3, kuwashwa sana mwili hasa usiku, mgongo ndo unawaka moto kabisa. Huu ni uchawi unaitwa ushinga. Huu ni uchawi unafanya kutegewa Sheikh Omar, ukikanyaga ndo ushayavaa tayari, wenyewe anasema umeshayakanyaga. Huu uchawi huu unatengenezwa na mti unaitwa mkuro. Kwa huko Dar es Salaam tunaita amdalasini, ule wanatengeneza sihiri vile vile. Uchawi wake unaitwa ushinga. Nambari 4, kukosa maendeleo, kuchukiza mbele za watu, mikosi. Huu uchawi wake unaitwa kisimo. Uchawi wa hivi unasikia kapigwa kisimo, haya majina ya Kisambaa, ana kisimo yule. Kila kazi hakai, kila ndoa hadumu, hapendeki, ana damu ya kunguni, kumbe ashatengenezwa, ashapigwa kisimo. Na uchawi huu wa hasadi ni mbaya, mtu anaweza hata asiukusudie ule uchawi, yale maneno tu yakawa zaidi ya uchawi. Maneno yenyewe du, tuone kama utafika bana, tumuone atafika wapi. Na wewe zile dua za asubuhi muawidhataini hujajikinga nazo, unakuta automatical unapauka. Lakini nambari 5, kusikia unaitwa au unabishiwa hodi au kusikia sauti. Hii ni uchawi unaitwa sihiril hawatif, uchawi wa hewa. Waweza ukakaa tu ukasema hodi, karibu, kuna mtu kabisha, na mwingine anambia amna, nenda kaangalie kuna mtu kagonga. Ah, basi nimesikia vibaya. Mara unasikia unaitwa jina Yusufu, umeniita. Umeona eh? Sihir alhawatif. Na una madhara yake huu, unapumbaza. Na uchawi huu ndo unaoleta ile ndoto mibaya ya kula nyama ile usiku, kupazwa, mashaka, kukimbizwa na vitu kama ng'ombe. Uchawi huu sihir alhawatif. Nambari 6, kifafa kila saa. Kifafa gani? Kwa siku mara 10 unaondoka kifafa bwana. Kifafa kila saa. Uchizi, mtu alikuwa msomi eti kawa chizi, wanasema kasoma sana Qur'ani ndo kawa chizi. Anayesoma Qur'ani hawi chizi. Masahaba wamesoma sana wewe. Leo nilikuwa nikisoma historia ya Imamu Nawawi kachimba kweli kweli, hawawi machizi. Kurogwa huku. Sawa eh? Kifafa kila saa, uchizi, kuharibu pia mimba, lakini kutaka kujinyonga. Kutaka kujinyonga. Nisikilizeni hapa kuna kitu kimenikumbusha.
Kupoteza nguvu za kiume na ndani yake hapa kuna mambo mawili nitasherehesha. Huu ni uchawi unaitwa shakiizi. Huu ni uchawi unaitwa shakiizi. Sasa basi, kupitia jambo hili, yuko mtu wetu wa karibu maskini ametumia uchawi huu wa kishakiizi, kajiua mwenyewe. Mtu mke wake katumiwa uchawi wa shakiizi, baada ya pale akajiua mwenyewe, kamkuta mke wake kashajimaliza. Kashajimaliza. Lakini pia kuhusiana na nguvu za kiume, hizi nguvu za kiume zinakuwa vipi? Yaani kuna baadhi ya wanawake wametiwa vitu hivi, ukimwendea tu we ni rijal, ni mwanaume kamili, lakini hufanyi kazi. Na uchawi huu unatumika sana ndani ya ukewenza. Unakuta kwa mke huyu uko sawa, kwa mke huyu uwezi wala usubutu, huyu mke ni ashakuwa mashura. Kwa hiyo hii shaki hizi ni mtu hunuiza kwamba si ndio kaolewa kama mke wa pili sasa, si ndio wa tatu yule, wallahi hiyo ndoa hakai. Na yule mume kule aenda kuzima, na anazima kweli. Na wakiona mwanaume akomi, basi wanasababisha akizima anapigwa kama wiki nzima hivi, anaogopa sasa huu mtihani, lakini huu si wa kuvumilia bwana, si wa kuvumilia bwana. Na uchawi huu ni mbaya, ni mbaya kuliko maelezo sana. Tiba zake mtu kama huyu mwenye uchawi wa shakiizi, kwanza kuoga hasadi na kijicho ili kusafisha mwili ni jambo la lazima. Huyu lazima asogee hapa tumtengenezee mambo haya. Jambo la pili, kupaka mafuta yaliyosomewa baada ya kuoga hiyo hasad. Lazima apake mafuta haya, na akisikia sehemu ina siri atasikia inachonyota au inatetemeka, ina vibrate ile sehemu. Lakini jambo la tatu, kisomo kikali na kula chakula cha dawa na bukhuri ambayo ni nyungu. Lazima chakula kile tulichokioneshaga zamani chenye mboga 41, mboga 19 nafikiri. Ale chakula kile na afanyiwe kisomo kikali. Aya moja, baadhi ya aya inarudiwa mara 70. Wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya. Ukikatisha katisha ile ruqya hapoi. Ruqya lazima mtu asikilize, ianze kero mpaka asikie nafuu. Alale usingizi, make mtu akiwa na majini kama hayo humlaza usingizi. Usiache kusoma mpaka ule usingizi upotee. Ukiona halali tena kwa kisomo, huyu yuko sawa. Visomo vinahitaji uweledi wa hali ya juu. Lakini pia sambamba na yote lazima apewe dawa kali. Kwa mfano dawa hii ni ndogo, lakini ni dozi ya mwezi mzima. Hii inaitwa dhihabu rijza shaitani. Yaani mtu akiwa na siri utamuonea huruma, kwa sababu akitumia hii lile tumbo lake lazima liwe jepesi, atafurahishi vitu vingi sana. Binti moja ya Kisomali tumempa dawa hii, akaja kusema amejisaidia vijiti na kucha. Sihiri tu hizi, mauzauza mengi sana. Hii dawa dhihabu ni vidonge vyeusi, kila kidonge kimoja kina dawa 49 zilizochanganywa ndani yake. Ni dawa ukiinusa tu unapata jibu lake. Nzuri sana dawa hii. Ina kamuna biad ndani, ina kamuna swadi ndani, ina sanamaki ndani, ina khardali ndani, lakini pia ndani ina vitu vingi, yani in short mpaka haba sauda na tufaha jini ndani yake zimo, lakini mwinga jini ndani yake imo, msaka uchawi ndani yake imo, mkunazi ndani yake imo, sidri, yani dawa zote za mashetani ndani yake, mpaka halititi imo ndani yake. Lakini apate dawa inaitwa mukhallatun. Mukhallatun nayo ni vidonge vile vile hivi hapa. Ni vidonge vingi kuliko hivi, lakini unywaji wake vidonge hivi anakunywa vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Lakini hii hapa anatumia kimoja kila baada ya siku tatu. Lakini sambamba na hivyo anatakiwa atumie dawa inaitwa Barkal Hadi. Tulichanganya dawa 50 kama sijasahau. Tulishawahi kusema ni dawa ngapi Barkal Hadi. Hiyo Barkal Hadi yenyewe ni dawa ya mashetani. Mna mwani ndani yake, mna vitu vingi. Hii ni dawa ya kulamba, ina asali ndani yake. Hizi zote ni dawa tatanishi kwa maradhi ya sampuli kama hii, alochoshwa nguvu zake, alofanyiwa mambo hayo tuliyoyataja, dawa zake hizi hapa. Lakini pia ibtalu, apate dawa inaitwa ibtalu sihiri, ambayo hii akijifukiza dawa hii papo kwa hapo anafanya nini?
Anatapika ule uchawi, anajigoa, anakohoa kwenye makaa ya moto, inakimbia. Lakini apate dawa ambayo ndani yake kuna mti mkuu ndani yake, lakini kuna mbazi ndani yake na dawa nyingi za sihiri ambazo ndani yake zinabatilisha na zinaweka kinga ndani yake. Kwa hiyo huyu bwana dawa zake yeye huyu kwa hapa zilizoandikwa naona ni chupa 5 hizi hapa. Huyu ni mtu mwenye sihiri. Sihiri gani tumesema? Uchawi sijui shakiizi nafikiri, Shakiizi ile ya kujiuaua. Walillahi alhamdu, kumtawakala Allah, kumweka Mungu mbele na kujaribu kutumia hizi asbabu. Waja'alna likulli shay'in sababa. Shafi huwa Allah, mponyeshaji ni Allah. Lakini tusikae hivi hivi tukiwa na maradhi tujaribu jaribu. Ukikaa hivi hivi unaweza ukafikia hatua mbaya sana, mara umekuwa chizi. Lakini opolewa inshallah. Kama umepangwa kufa na Allah utakufa tu, lakini kama hujapangiwa kufa na hujishughulikii, cha moto utakiona. Na ndani yake Allah katika miti ameweka shifa. Karatasi yetu ya mwisho, kwa sababu leo tuna darsa na tunaanza kufungua inshallah vitabu leo. Anasema utajuaje una kismati, yani baraka lakini zinakwama. Utajuaje kwamba wenyewe wanasema nyota yangu kubwa, lakini mbona mambo yangu yanakwamia njiani? Na watu wengi katika hatua hii, hata kama walitizama hii video kwa muda mrefu walichoka hapa, wataamka, mbona mambo yangu kila akitaka kufunguka yanaishia hewani. Kwanza utajuaje kwamba unamurua katika kipato? Alama ni hizi zifuatazo. Anasema ukizungumzia mambo ya kuongeza mke, msikilize yule mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja, ndo mpe masikio, ndo mpe masikio. Na pia ukimwona mtu kidogo amejaribu kufanikiwa hata kidogo, hebu msikilize kidogo. Lakini kama amepauka, Sheikh Abdallah, mtu anakuambia utapataje bahati, ye mwenyewe bodaboda hana, huyo anapiga ugali tu hapo, sawa eh? Lakini mwenzio ukiona anakupendelea kheri, bwana kuna njia hii, wanasema pengine naye ndo alipata kwa njia ile. Kinachotakiwa ni kweli sasa, nikithubutu nitapata sasa. Nafikiri umenielewa, hiyo balagha hiyo inaitwa. Anasema utajuaje una kismati hii baraka lakini zinakwama? Dalili ya mwanzo, kuitwa na watu wakubwa. Kuitwa na watu wakubwa kisha hawakusaidii. Wewe bwana vipi? Bwana nimeitwa bwana. Nimeitwa huko Ikulu bwana. Wakanipigia simu kaniambia tuonane. Lakini ukienda pale wanaambia leo bwana kuna futari. Yani kuna watu hata mimi nimetembelea kwao. Yani ana picha za kila rais, wallahi. Ana picha ya kila kiongozi, ana picha ya kila shekhe. Yani ukizungumza detail ya fulani tu, bwana kwa mfano mufti, mi kwake kama nyumbani kwangu. Picha hizi hapa zimejaa ndani. Umeona vitu kama hivi. Lakini na ni kweli, lakini ukitizama maisha yake na watu wanaoamiliana nao, ile connection baina ya mbingu na ardhi. Problem ni nini? Hapa kuna question mark. Si unajua ukitembea na muuza uturi lazima unukie. Wewe unamuuza perfume afu jasho mwanzo mwisho? Hapana, hapa lazima kuna tatizo. Na hawawezi kukukosa. Akijisikia tu ana safari yake ya kuenjoy. Yaani kuna watu wana bahati hiyo. Hii safari bila Abdallah mimi siendi. Sheikh Abdallah, mimi nataka kwenda USA bwana, nimeitwa, lakini bora twende na wewe. Wewe unabakia tu, umempeleka mtu kaenjoy, umeshafahamu vizuri, kajisikia kutoka na familia yake, ambie bwana naomba mimi nikuite, lakini ninachokuitia utanisubiri airport, chukua lile gari langu zuri zuri lile. Watu wakikuona, Nasoro ana mshangingi wa nguvu, kapita hapa mambo yake mazuri, lakini tahamakia kiuhakika anaachwa mle mle. Unaenda kupokea familia kubwa kubwa, lakini mwisho wa yote wewe mwenyewe umebakia pale pale. Kwa hiyo kuitwa na watu wakubwa kisha hawakusaidii. Kisha hawakusaidii. Yaani kila siku wanakuahidi tu, hata usemi wala uwaombi. Kaka, Usiwe na haraka, tulia. Tulia. Hivi namba yako inapokea muamala? Umeshaona sasa. Tena anakukumbusha yeye, kaka sijakusahau. Ndio lishakuisha. Lishaisha. Tena we uko naye muda mrefu, anayekuja juzi anapokea mzigo anaondoka. Hayapo hayapo yanakera eh? Kwa sababu inafikia stage ushapandishwa ndege, afu unalala njaa. Njaa ile. Njaa ile. Na hata ukimwomba hiyo buku ya njaa ufikiri utapata muda huo. Wewe unaniomba nini bwana wewe? Wewe mambo yako mazuri, usiwe na wasiwasi kabisa. Lakini utoboi. Hili la kwanza. La pili, kukubalika kila idara. Kisha unaachia njiani. Kila idara unakubalika. Hivi sasa ukiamua kuanza bwana kwenye issue ya madini, hapo ndo umelenga kaka. Yaani wewe ndo mwenyewe. Na unaona jambo linaanza spidi, umelianza wewe, alafu mwenyewe unakata kamba tu. Inatokea kitu kidogo tu unasusa. Abdurrahmani, Jafari Abdurrahmani. Umeelewa vizuri eh? Sheikh Jafari Abdurrahmani. Kipindi nilivyomuona na yeye ana fasaha ya kuongea na ana dawa zake na ana tiba zake. Sasa akaja kuniambia hivi, Sheikh, hizi kamera bwana, mimi naona bora niachane nazo. Naona tuna rekodi wote lakini vile vipindi vyangu sivioni kupeperuka. Unajua nilimwambia nini? Nikamwambia sasa hapo ndo unatoboa sasa. Yaani hapo ndo utafanikiwa. Na usifanye hasira. Kinyume chake una hasadi. Sasa kama una hasadi, mimi nishaiona mapema. Nenda kafanye zikri zako. Umeona? Na kama unaona hawarushi kina Sheikh Abdallah, nenda, mimi nitakupa mimi posho. Kawape wewe, wasione si shekhe bwana ndo alilipa, tutamrusha shekhe. So unao wanatafuta riziki. Umeshafahamu vizuri? Nenda wewe uambie inshallah mimi mafuta yangu madogo, watakuelewa. Sawa? Alafu fanya. Lakini hapa unapoona uzito, hiyo ni hasadi. Ulikuwa unakavumba vumba ka hasadi. Sasa hivi utatoboa. Umeshafahamu vizuri eh? Alikuwa mara kwa mara anakuja hapa, baadaye akawa haji tena bize. Anambia shekhe bwana samani usinione siji. Nikamwambia ukishaona mambo yashakasa uje kufanya nini? Ingia kazini. Mara ya mwisho anakuja kunipakiza kwa gari yake nzuri Lexus Harrier safi. Akanambia shekhe nakushukuru sana. Nikamwambia ulivyotaka kususa. Umenielewa vizuri? Huyu ni mtu tulikuwa naye physically. Tulikuwa naye physically. Unajua fi qulubil arif, kuna watu wana macho ya mbali. Hapa nikuambie kidogo, kuna watu wana macho ya mbali, wanaona mbali kidogo, na Allah anawaonesha. Siku miongoni mwa siku alinitembelea Dr. Sule, mashallah. Akaniambia Dr. Sule, bwana, katika tafiti yangu na elimu Allah alionipa, sijui kuna pahala tumekwama kidogo, lakini naona mimi na wewe tukae tushirikiane, uniombee dua au tuombe pamoja. Lakini najiona kabisa mambo yangu mimi makubwa, lakini kuna kupanda, kuna kushuka. Basi nilimwambia njoo, tukajichimbia kama mara tatu hivi usiku, Allah kampa. Umeshafahamu vizuri eh? Ndio maana tuko hivi, Allah kampa. Niliambia kaka, wewe ni mtu wa muda mrefu sana, lakini safari hii ukiona gia hii haijaingia, ingia gari hii. Wanasema ukitaka kuruka agana na nyonga. Tumekaa chini kweli, jina lake kubwa. Sasa hivi dokta yuko mbali, mashallah, kiuchumi. Kuna slogani yake moja anasema, sili ninachokipata nakula ninachokitaka. Na ni vizuri kwa sababu anaonesha onesha zile neema zake. Ile ndo sehemu ya kushukuru. Atahaddathu ni'ma shukran fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako isimulie. Hili ni jambo la kheri kubwa, lakini nakiri tulifanya dua na tulikaa hapa Na kama sijakosea sana, sijui ni Mtoro ndo aliturekodi, tuko pamoja na Shafi. Dua tu. Sasa kupitia jambo hili kukubalika kila idara, kisha unaishia njiani. Ndugu yangu Abdurrahmani, tumekaa kila idara anakubalika. Sheikh Jafari mambo yake ya uchawi uchawi yale kuonesha hayajaanza leo. Umeelewa sawa? Na saa nyingine nampigia Sheikh Jafari, ambia bwana, niko nilikuwa kuna uradi wangu naufanya. Nikamwambia barabara sana. Na ninashukuru hata siku hizo nikamwambia tumpendezesheni Mungu. Tufanye mambo yetu dawa sana. Dr. Sule piga dawa sana. Sheikh Jafari mchawi piga dawa sana. Allah kajibu, Allah kajibu. Sasa na wewe ambaye uko pembeni haujamuona vizuri Sheikh Osman, sio wao tu, hata Sheikh Makiri naye asiishie umuhumu tu. Naye afikirie, baadaye naye tumrekodi yeye. Sallu ala nabi. Bwana. Usimtakie bodaboda, mtakie helicopter bwana. Asema namba 3, kumwanzishia mtu jambo kisha linafanikiwa lakini lako halifanikiwi. Huu nao mtihani. Hata hizi online hizi. Mtu umemwanzishia online, ghafla imeenda mbio afu ya kwako inaruzi. Umeona, una kismati lakini kuna kitu unakwama. Unamwanzishia mtu biashara, ukitia mkono wako tu, una historia tu, unaona zile sheli, unaziona sheli za kampuni fulani, basi mimi ndo niliwapa ile idea. Unaona maroli ya mzee fulani, basi mimi ndo nilimshauri. Sasa wewe vipi? Alafu mimi washanisahau. Mimi washanisahau. Unakuta online yako imezaa online nyingi, lakini kila kukicha jina lile linashuka. Itakiwa ufanye tathmini, nilitoka wapi sasa hivi na kwenda wapi? Macho yapo. Wewe fikiria hasadi ya zingi kwenye mitandao. Maana bwana ndo viwazi wake hawa. Ndo Abdallah tutamkausha. Siku mbili tatu Adelenki haipo. Ishafichwa. Umeshafahamu vizuri? Lazima uelewe vitu kama hivi. Hapa nitapata wateja wengi, miongoni mwao makameramani leo nitapata hapa wateja. Kuanzisha jambo. Anasema dalili ya 4, watu wengi kupitia mgongo wako kufanikiwa pia. Si tatizo, wacha wafanikiwe, lakini wewe ufanikiwi. Wewe ufanikiwi. Unaonesha watu mjini hapa lakini wanatembea kweli kweli. Lakini jambo la tano wasema kila dili kutiki, lakini wewe kudhulumiwa. Umeshafahamu vizuri? Mmeuzisha bonge la kontena tayari. Sasa magao, wakati wa mgao wewe unapigwa chini. La mwisho, mwepesi kususa na kuachia haki zako wengine. Yani ule wakati wa mgao kidogo tu, basi bana dunia tu vinaishia chooni hivi, kwa elini mimi naondoka zangu. Kitu kidogo tu ushasusa. Ndio nikamwambia Sheikh Jafari Abdurrahman, usisuse. Life is war. We born to suffer. Maisha ni vita, yani pigana kweli kweli mpaka dakika ya mwisho, hamna kususa. Unasusa ususe nini? Wanasema unakomaa kweli kweli. Sasa wewe ili ukomae, tiba zake ni hizi, lazima upate hizi tiba bwana. Kuoga kijicho na hasadi kwa njia tano. Lazima uoge hasadi kwa njia tano. Umeshafahamu vizuri eh? Njia tano. Sheikh Abdallah, nawe usiwe mgomvi sana. Ndio mwambie mjomba anywe juisi kwa mkono wa kulia, acha mambo yako Sheikh Abdallah bwana. Asema kuoga kijicho na hasadi kwa njia tano. Umeshafahamu vizuri? Namba 2, kukesha kisimamo cha usiku. Mashallah, Dr. Sule ana imani. Tumekesha sana mashallah kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni taratibu yake, hata akipata fursa tunakuja kuungana. Si unajua yadullahi ma'al jamaa. Msaada wa Mungu upo pamoja na wengi. Kukesha kisimamo cha usiku. Lazima wewe mwenye mambo yako toka huko, sijui ni Marekani, sijui ni wapi, mambo yako everywhere yanahitajika, lakini yanakwamia njiani. Njoo tufanye haya. Njia tano hizi utengenezwe hasadi. Njia tano. Japo njia moja mtu anakaa sawa, lakini hapa tunausaka utajiri haswa. Tunasaka neema za Mungu. Sheikh Abdallah tokea aje hapa sijui kama ashawahi kuoga hasadi. Hasadi muhimu Sheikh. Hasadi muhimu. Itaachaje kuwa muhimu? Mimi mwenyewe kila mara naoga hasadi. Hebu angalia sasa. Hasadi muhimu sana.
Si unaona kidogo, zamani sikuwa mweusi mweusi, unaona haya makovu. Hizi kamera hizi, kuna watu wengine ndio wasoma Qur'ani namna ile. Basi ile kushangaa tuna umeungua. Ukiangalia sijui nani mwenye jicho hili kali. Ngoja nikaadjust, lazima ukaadjust. Waganga kienyeji wenyewe wana adjust. Kwa hiyo na wewe lazima adjustment ifanyike. Lazima adjustment ifanyike. Hizi zote adjust hizi, si unaona hapa? Adjust zote hizi. Kinyume chake chali na kilinge chali. Wewe unaona mchezo? Unaona mchezo? Si tumeenda zetu Tanga. Ustaz Rauf, msafara wa magari ule. Tulivyorudi njiani gari moja chali. Chali. Hasan. Haya. Namba 3, kufunga saumu na kutoa sadaka. Katika mkesha asubuhi lazima utoe sadaka ya saumu, na mwisho kuchinja mnyama hasa kondoo ama ngamia. Kichinjo kina siri kubwa sana. Mimi nafikiri nina mwaka, sijui ni mwaka wangapi hapa, sijui ni wa 7. Sijawahi kuacha kuchinja shehe kila Ijumaa. Sijawahi kuacha. Na ile faida yake inakuwa ya hali ya juu. Kwa hiyo darasa letu la leo ndo hili, na namba zetu zinapita hapo katika online. Haya ni matatizo tu. Kama umenielewa, njoo tumuombe Mungu. Hakuna ushirikina ndani yake. Lakini kama umeona ajitafutia riziki tu, basi baki na maradhi yako. Lakini riziki alhamdulillah tunayo, japo kidogo ishakuwepo. Na riziki ishaandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni kweli ni njia miongoni mwa kutarazaki hizi, lakini mbali ya yote zinasaidia sana watu. La mwisho, nimefurahi sana. Nimefurahi sana Sheikh Omar ili hana. Nimefuatwa mara nyingi na madaktari wa kizungu tunasema, wa famasia. Kama juzi hapa tumeitwa kwenye kikao huko cha kidaktari na serikali yetu ikatupatia chai nzuri sana ya asubuhi na chakula cha mchana. Lakini pia tukatakiwa tutoe haraka sana akaunti namba za benki. So serikali yetu nayo inatunga mkono haya mambo tunayoyafanya. Na inaeleza watu wenye dawa za kiasilia wasijifiche, wajitokeze. Wajitokeze kwa sababu kama kuna kitu kinawafaa watu, basi uingie katika usaili na wewe wa serikali usaidie watu. Kwa sababu wameona kweli watu wanasaidika. Na mimi nasema itakuja kufikia kipindi serikali nayo itaanza kuorodhesha hizi tiba za jadi, tiba za asili juu ya maradhi yasioonekana. Isishie kwenye makanisa tu na misikiti peke yake. Hii ni tiba inahitajika sana sana. Nchi zote kubwa kubwa zinajua maradhi ya roho, maradhi ya nafsi na maradhi ya akili. Haya yapo mabwana. Si unaona Mheshimiwa John Pombe Magufuli alituruhusu mpaka sisi kujifukiza nyungu wakati wa corona. Watu wajifukize, ilisemwa haijasemwa. Hii dawa nilitengeneza wakati wa corona, hii hapa. Nilitengeneza wakati wa corona hii ya dukhani na nilifurahia sana. Sasa itafikia stage sasa serikali kama vile ilivyosema haina dini lakini raia wake wana dini, itakuja kueleza siku za mbeleni mafuta yaliyosomewa dua na nini. Sawa, tunavyo vyombo vyetu kama mabaraza ya BAKWATA. BAKWATA wametupa sisi barua za kufanya dua. Sasa BAKWATA nusu ndo serikali wenyewe ule. Baadaye itakuja kusema watu wenye uweledi na mambo ya tiba za kisuna waorodheshwe, wasaidie jamii, wasaidie viongozi, wasaidie watoto na kadhalika. Kwa hiyo mimi nasema mpaka hivi sasa wale ambao wanashangaa shangaa, wanababaika kuhusiana na kujitibia wanachelewa sana. Lakini hizi ni tiba zilizoendelea na hasa kwa Muislamu, hizi zote zinatoka katika kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fuatilia tiba, utakuwa sahihi mno. Na mimi niwatake tu mashehe zaidi kuzidi na sisi kusisitiza tiba zetu katika Uislamu, watu wafuatilie, zielezewe tiba za hijama, zielezewe kadha kadha kadha. Sio kila shekhe anayefanya tu tiba unawaza tapeli tapeli. Haya maneno si mazuri, takiwa mtiene nguvu. Mtiane nguvu, fulani kajitahidi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Na katika maradhi bwana, Kama hayajakupata muombe Mungu. Lakini mtu ni wa sunna lakini anasahau, anaenda poti lolote alimradi akapate uzima. Na mara nyingine mtu anapagawa mpaka anaenda kwa mambo ya kishirikina, unaona? Pengine anaenda kufia huko, umeona sasa. Na hizi tiba zinaokoa. La mwisho kabisa, siku hizo kuna mtu anaumwa sana sana, na huyu mtu alikufa mikononi mwetu. Basi huyu bwana amepelekwa hospitalini, wakasema bwana huyu hali yake mbaya, arudishwe nyumbani. Sasa akatakiwa kwenda kupelekwa kwenye tiba, lakini zile tiba za kishirikina. Kijana wa Kisambaa alipofika pale akakataa, akasema niko hoi, nitafutieni ustadhi atakayenisomea dua tu. Yule bwana alipokuja akasema mimi nataka kufanyiwa dua. Nikamfanyia dua, kadhoofu sana, mwili wote madonda. Siku mbili tatu nne kapata nafuu kabisa. Kumbe ni nafuu ya kuondoka, wakati wake ushafika. Lakini mwisho kabisa siku hiyo anafariki, akatamka shahada karibia mara tano, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kwanza kabisa nikapigiwa ustadhi, kaka anasema ataka kutuacha bwana. Wakawa wanamtania mtu anayekufa anasema sema bwana ustadhi, yeye niambie bwana, wewe ushanielewa nikikwambia kama ustadhi, niambie mimi nifanye nini? Mimi sikupuuza, nikamwambia kwa sababu nishashuhudia watu wengi wanaokufa mbele yangu. Nikamwambia kithirisha la ilaha illallah, kadri hali inavyozidi kuwa mbaya, kithirisha la ilaha illallah. Basi akaanza la ilaha illallah Muhammadur Rasul, la ilaha illallah Muhammadur Rasul, la ilaha. Basi wale walomzunguka ambia bwana, kwa ustadhi bwana, usikuongea taratibu taratibu bwana. Walikuwa kama ndugu tuliwapa sapota nyumbani, taratibu taratibu. Basi la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Basi ndio imeishia hivyo, kanyamaza, kafa kabisa, kafa kabisa. Wale ndugu zake ndio wanaambia ustadhi, subhanallah, huyu alikataa, kumbe aliona kifo chake, alikataa kabisa kwa washirikina, akasema nitafutiwe sehemu tu nisomewe dua na kupata muongozo. Na mimi nashukuru nilimwelekeza toba kabla ya, umeona sasa. Lakini kupitia yale yaliyopitikana, kupitia mtu wa kheri tumemlingania. Kwa sisi kama Waislamu tunasema kufa si tatizo, so kufa kupo. Tatizo unakufa kufa vipi? Kwa sisi mtizamo wetu tumeiona hadithi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Madhi. Yule mtu ambaye sentensi yake ya mwisho itakuwa maneno haya ameenda peponi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafurahi kwamba alhamdulillah, huyu bwana hivi sasa ameondoka vizuri, ameondoka vizuri. Na mfano kama huu, yuko mteja wangu mmoja karibu li na karibu na mimi kabisa. Alipata tatizo, lakini tatizo ambalo alilipata ni tatizo la saratani, amradhi saratani, kensa. Unajua kensa za kina mama hizi. Kipindi hicho sisi hatujaanza dawa dawa hizi za saratani, dua dua tu. Basi walillahi alhamdu, baada ya kadhia ya sampuli kama ile akachukuliwa, wakasema sika hivi hivi, aende akatizamiwe kwa mzee fulani, huyo mzee ni kun fayakun. Kapelekwa kwenye ushirikina bwana. Alipopelekwa kule kwenye ushirikina, kumbe ndo Mungu tayari alimkhtari, wallahi kafia kule kule kwa mganga. Alikuwa maisha yake yote akisali, alikuwa anasali, anafunga, lakini dakika ya mwisho kaenda kufia kwenye ushirikina, kaenda kufia sehemu, kaenda kupigiwa ramli. Subhanallah, hem, tizameni jambo kama hili. Kwa hiyo tiba za sunna zinasaidia viwiliwili vyetu, lakini zinasaidia na roho zetu. Baada ya kuyasema hayo, wama alaina illa albalagh, tunakualikeni katika tiba hizi za kisunna hizi, inshallah mtaongokewa. Lakini hata wale ambao si Waislamu hawabadilishwi dini, hawabadilishwi dini, wawe wanaelewa. Alikuja hapa Mkristo mmoja, nilifurahi sana, akasema, Sheikh, mimi bwana ni Mkristo na ninaamini kote Mungu yupo, lakini kuja hapa kwako ukaniombea dua ni bora kuliko mimi kwenda kwa waganga, hata mimi ushirikina siutaki. Umeelewa vizuri eh? Nikamwambia mama, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, na hili ni jambo zuri. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.